Kweli mara ya kwanza tuliona kama uhuni fulani, lakini baada ya kuona jitihada za kwake mwenyewe binafsi tukaona ni heri tumsupport kwa ile analolifanya kwa kweli. Lakini mara ya kwanza tulikuwa kidogo tumesita kuona kwamba hichi kitu anachokifanya kitamsaidia baadaye, lakini kwa kweli kwa sasa hivi tunaona hichi kitu ni muhimu na kinatakiwa kisapotiwe na watu wengi sana.
Okay.
Kweli.
Ushawahi kumlipia studio mama?
Tulishawahi.
Eh. Mara ngapi?
Tunamlipia mara nyingi.
Mara tatu karibu.
Eh.
Kweli. Kwa kweli kwa sababu ya jitihada zake tulikuwa tunabidi tufanye hivi ili kuona matokeo, sababu mtoto anapokuomba kitu fulani inabidi umsupport. Kama kitu kama muziki hivi na anavyofanya inabidi kumsupport kwa sababu hatujui mbeleni kwamba tukujua kama itakuwa hivi, lakini inabidi kumsupport.
Mwanzo tulikuwa kuna kipindi mimi nilikuwa naona kama vile anachoka. Lakini anambia mama, nafikia tu kama nikate tamaa niache muziki, lakini tulipokuja kugundua tukaona ni kitu anakipenda. Nikamwambia wewe tulia tu, kama kwa sababu Mungu yupo, kuna siku atakusaidia, utafikia katika hatua unayotaka kufika. Nikamwambia cha muhimu tu wewe kuwa na nidhamu. Kuna wanamuziki wengi ambao wameshafanya mengi, lakini mwisho wake tumeona wameishia walikoishia. Lakini Nandy kitakachokuwa kinamsaidia ni nidhamu na maombi pia ni kitu cha muhimu ambacho mimi ni muombaji mzuri. Yaani najitahidi sana kumweka kwenye maombi. Na yeye mwenyewe pia ni muombaji. Anajua kwamba kuna siku angefanikiwa, lakini na kweli leo yeye ananiambia mama, unaona mimi nilikuwa unaniambia nijitahidi, nimefikia hatua hii. Nikamwambia ni kweli. Kwa hiyo sasa hivi hajakata tamaa kwa sababu aliona tangu mwanzo tulikuwa tunamsupport tangu akiwa yani mwanzo kabisa alikuwa anaenda kwenye studio ndogo ndogo, anajitahidi kufanya anayojua kuyafanya, lakini mwisho wa siku tumeona amefikia alipofikia. Tumshukuru Mungu sana.